Kwa hiyo nikasema acha tuangalie namna gani ya kuweza kufanya akaunti yako iwe salama na wadukuzi ambao wanaweza wakakusababishia changamoto, kwa sababu imagine hizo ni taasisi kubwa zimeguswa.
Ndio. Yeah.
Wewe ambao unaweza ukaguswa afu ukawa huna msaada wa namna ya kuweza kumpata IT professional au kuweza kurudisha akaunti yako, unaweza kusababisha taharuki kwa kuonekana akaunti yako inasambaza taarifa ambazo sio sahihi.
Yes. Ndio.
Sasa kabla tujafika huko, tuangalie namna gani ambavyo unaweza kujilinda kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii.
Okay.
Naam. Cha kwanza kabisa, hakikisha kwenye akaunti yako unatumia kitu kinaitwa two factor authentication.
Ndio.
Yeah, authentication ambayo itakusaidia kutunza taarifa za akaunti yako. Kwa mfano, inaweza katokea mtu amepata password yako, lakini kwa sababu akilog in itatuma taarifa kwenye either kwenye email au namba yako nyingine kwamba kuna mtu ameingia kwenye akaunti yako, kodi hizi hapa, ili uweze kuruhusu akaunti yako itumike. Kwa hiyo bila kumpa zile haiwezi kufunguka. Hiyo inaitwa tumia two factor authentication, ambayo hiyo ni security moja hapo ambayo ipo kwenye mitandao karibu yote, kuanzia WhatsApp, ukiingia Facebook, Instagram, kwenye emails, kote huko hiyo option ipo. Lakini pia option nyingine nzuri ya kuzuia kuwa hacked ni kuto kutumia password moja kwenye akaunti zote. Kwa hakikisha kila account inakuwa na password yake. Kwa sababu kama utaweka password aina moja kwenye akaunti zako zote, maanake mimi nikipata password yako moja tu nitaweza kucontrol au kuchukua akaunti zako nyingine zote za mitandao ya kijamii.
Ndio.
Lakini pia badilisha password mara kwa mara, kwa sababu tunaishi na watu ambao mara nyingine anaweza akanotice password yako kwa bahati mbaya tu, akawa hana nia mbaya, lakini huwezi kujua itafika muda atapata temptation ya namna gani aweze kutumia password yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba baada ya miezi mitatu au kila baada ya muda fulani unabadilisha password za mitandao yako ya kijamii.
Ndio.
Usio usubiri mpaka matatizo ya ehe.
Akukute.
Na kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ili kuepukana na kuwa hacked au kudukuliwa kwenye akaunti yako ni kuepuka kubofya linki ambazo hauzielewi kwenye inbox yako.
Ndio.
Wengi sasa hivi wanatumiwa linki za ajabu na kuta tu link imeingia bwana, au kuna umepata kazi sehemu fulani, kwa hiyo bonyeza link hiyo kumalizia usaili wako.
Ndio.
Hizo linki ni za kuziepuka sana, kwa sababu mara nyingi zinakuwa zimetumwa zikiwa na virus ndani ambao watakusababishia taarifa zako ziweze kuvuja kwenda kwa yule ambaye amekutarget kupata taarifa zako. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi kukifanya ni kuhakikisha kwamba email yako haijadukuliwa, kwa sababu akaunti nyingi za mitandao ya kijamii zinasajiliwa kwa kutumia email. Na kama email yako inakuwa imedukuliwa, basi unaweza kupoteza kila kitu. Na kwa kuhakikisha kwamba akaunti yako inakuwa haijadukuliwa, unaweza kuingia kwenye mtandao unaitwa havelbinpwned.com kuangalia kama email yako imeshaibiwa kwenye mashambulizi ya zamani. Ukiingia kwenye mtandao, kuna sehemu ambayo unaweza ukaingiza email yako na itasoma kama kuna namna ambavyo ushawahi kufanyiwa hacking au kuna namna ushawahi kushambuliwa na hao hackers na akaunti yako ikaibiwa bila, kwa sababu kuna muda wao wanachukua akaunti alafu wanabaki nayo, hawafanyi chochote, wanausoma mchezo unafanya nini kwenye akaunti zako, kwa sababu kwenye email ndio inafidi taarifa nyingi au notification nyingi za kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ili kuangalia, unaweza kuangalia, ukiangalia kupitia huo mtandao wa havelbinpwned.com, utaingiza email yako pale, watakupatia taarifa zote kuhusiana na akaunti yako. Lakini pia kitu kingine ni kuondoa apps zisizo salama zilizounganishwa kwenye akaunti yako, kwa sababu mara nyingi watu huunganisha application mbalimbali kwenye akaunti zao bila kujua, na zinatoa mlango kwa hackers ambao wao huwa wanakuja kuharibu akaunti zako. Na ili kujua au namna gani ya kujitoa, unaweza ukatembelea kwenye setting, unaenda kwa sehemu inaitwa apps and website, alafu unaondoa zile usizozitumia. Hiyo unaingia kwenye email yako, kwa sababu email ndio msingi mkubwa wa akaunti nyingi za mitandao ya kijamii. Na jambo la mwisho kabisa ni kuwa na uelewa wa taarifa unazoshare, kwa sababu kikubwa ni kuepuka kushare taarifa nyeti kama namba ya simu, namba au namba ya usajili wa akaunti yako, email ya kazi, picha za kadi za benki, kwa sababu hackers hutumia hizo kwa ajili ya kupata access kwenye akaunti zako. Kwa hao ndio mambo ambayo inabidi uyafanye kuepuka kupata madhara ambayo sasa hivi imekuwa ni kama vile leo imekuwa ni trend story ambayo hatujui itaisha lini, kwa sababu hatujui walikuwa wametarget watu wangapi na hao ambao wameonekana kudhurika moja kwa moja mpaka sasa. Je, kuna wengi ambao bado hawajaonyesha madhara moja kwa moja? Wacha tusubiri, lakini kikubwa kwa wewe ambao unatusikiliza muda huu, hakikisha unatumia hizo njia ili kuepuka kudukuliwa.
Ndio.
Njia saba ambazo kazungumza mkaka fulani, na nataka nifahamu pengine kiwango ni cha muda ni kiwango gani sahihi, pengine mwezi, kila mwezi ubadilishe password au baada ya miezi 3, wakati gani ambao ni sahihi? Au tukikaa kila wiki ubadilishe au namna gani?
Wakati ambao ni sahihi ni pale ambapo unajikuta umekuwa na interaction nyingi au kubwa na watu ambao aidha wameshika kifaa chako au kifaa chako kimekuwa exposed kwa watu ambao hauna uelewa nao kwamba wanaweza kuwa na nia gani na wewe.
Ndio.
Kwa ukijikuta upo kwenye mazingira hata kama ndani ya wiki, badilisha password.
Ndio.
Kwa sababu mimi naweza nikaja kwako Mfaume nikachukua simu yako au kaniachia simu yako nikakaa nao siku 3 au pengine masaa kadhaa nipo na simu yako.
Yeah.
Hujui nimefanya nini, hujui nimeangalia nini, hujui nimenotice nini kwenye simu yako.
Yeah.
Sasa ukingoja muda fulani upite kwamba baada ya miezi 3 mimi kumbe nimekaa na simu yako muda mrefu leo, alafu nikachukua baadhi ya vitu au password zako nikaenda kufanya tofauti kwenye akaunti zako, utadhurika.